Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa nafasi za wakuu wa mikoa na wengine kuendelea kuwasalisha ama kuwabakisha kwenye mikoa waliokuwepo awali. Taarifa iliyotolewa na Ikulu Mawasiliano kupitia ukurasa wao wa Instagram inasomeka hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubakia kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. Wakuu wa mikoa wapya: Nurdin Hassan Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Fatma Abubakari Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Rafaeli Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanal Hamedi Abbas Ahmedi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kanali Labani Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Dr. Yahaya Ismail Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mkoani Tabora. Waliohamishwa kutoka kwenye vituo vyao vya kazi ni Anthony John Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendinga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Martini Rubeni Shigela amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tembweta Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kighoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Adam Kighoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita, ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Amosi Gabrieli Makala anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Chazi Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainab Rajabu Telaki anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Juma Zuberi Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tobias Emil Andengenye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Saha Buriani anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Abubakari Musa Kunenge anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uteuzi huu umefanyika leo na uapisho utafanyika Ikulu Chamwino, Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Taarifa hii imetolewa na Ikulu Mawasiliano.
Kupitia mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus.